John 12. Kuna mtu aliniambia asubuhi amemisi dadi kuhubiri. Tutakutana naye kule kwa mshirika kesho. Amen. Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo kuna tofauti ya mshirika na mshiriki. Wewe unataka uwe nani? Jipigie makofi.
Amen.
Yohana 12, Biblia inasema hivi: basi siku 6 kabla ya Pasaka, YESU akafika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye YESU alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya mahamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka YESU miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya mahamu. Basi Yuda Iskariot, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona mahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? YESU aliyasema hayo, naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, si kuwahurumia maskini, bali ngoja nirudie kidogo. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona mahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi YESU alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamunami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili ya YESU tu, ila wamuone na Lazaro ambaye YESU alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumua Lazaro naye. Maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini YESU. Nadhani nitafikia hapo. Kwa hivyo Biblia yangu inasema ya kwamba baada ya kifo cha Lazaro akafa na akafufuka. Basi YESU alitembea tena katika mji wa kina Lazaro. Jina la Bwana na liinuliwe. Shughuli ya YESU mahali pale ilikuwa ni kuwatembelea na bila shaka kuwa na Pasaka na wao, kwa sababu kulikuwa na kipindi kenye YESU hatakuwa pamoja na wao. Ujumbe wangu ni kuhusu kuwa mshirika, kuwa na ushirika na Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati YESU ametembea katika nyumba ya kina Lazaro, obviously kina Lazaro walikuwa ni washirika katika nyumba ya Bwana aidha ama katika kongamano hili la kiungu ambalo lilikuwa linaongozwa na YESU Kristo. Kwa hivyo, kwa sababu ya ushirika ule, YESU aliweza kuwatembelea. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba wakati umekuwa na ushirika na Bwana, lazima YESU atakutembelea.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Amen.
Nilisema nitafundisha, lakini shida yangu mimi sehemu ya mahubiri niko na percentage kubwa. Kwa hivyo mtanielewa hivyo. Nitafundisha na nitahubiri. Maana naona tayari nimeshaanza kuruka kwa mahubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na ushirika na Bwana. Lazarus alikuwa na ushirika mkubwa na Bwana YESU. Hata wakati alipokuwa na shida akawa mgonjwa, YESU aliitwa. Ni kweli hakuweza kumfikia kwa wakati ambao ulifaa, Lakini kwa sababu ya ushirika ambao alikuwa nao na Bwana Yesu, ilifikia mahali Yesu akaambia wanafunzi, twende kwa ndugu yetu Lazaro tukaweze kumwinua kwa sababu amelala. Ukiwa na ushirika wa Bwana na Bwana, hakuna kitu chako chochote kitalala.
Amen.
Haleluya. Yesu ata make sure ya kwamba chochote kinalala katika maisha yako atakuja akiinue. Ni kweli kuna wale wanapambana na wewe walalishe mambo fulani katika maisha yako, lakini unapokuwa na ushirika na Bwana vyote vitainuka na vitasimama.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuwa na ushirika na Bwana. Lazaro akawa na ushirika wa Bwana hata baada ya kufufuliwa. Yesu hakumwacha tena katika ile hali, alirudi tena kwenda kula na wao, na bila shaka kuambia habari ya kwamba hata kuwamo na wao tena, kuna kipindi kenye atanyakuliwa ama atafikia mateso yake. Jina la Bwana na lipewe sifa. Unapokuwa na ushirika na Bwana, Mungu atakufunulia hata siri za ufalme. Jina la Bwana na liinuliwe, maana wewe unashiriki, ni mshirika katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini kama wewe si mshirika ama huna ushirika na ufalme wa Mungu ama na Mungu mwenyewe, hautawahi jua siri za mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akaenda mahali pale. Alipoenda mahali pale, walikuwa wamemwandalia chakula cha jioni. Na nataka kusema asante kwa Bwana kwa sababu wakati uko na ushirika na Mungu, hata wakati unakula chakula chako, Yesu yuko hapo anakula na wewe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna nyumba zimebandikwa vibandiko vinasema kwamba Lord is the guest of this house. Ndio eh? Eh? The silent listener to every conversation. Eh? Alafu ingine? Eh? Ati? Aya. Kizungu cha lagha
Chashinamile.
Ikasema kwamba hata wakati wa mamkuli, wacha niseme Kiswahili ndio kila mtu aelewe, yeye huwa ndio mgeni wa heshima. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Lakini vandu vakuda Jerusalem. Unamkaribisha Mungu vipi kwa chakula chako? Maana ukiwa na ushirika na Bwana, hata chakula utaweza kumega ikiwa hujamhusisha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata asubuhi ndio kukaa kule mkuona chacha amkuka na ushirika na Mungu wako. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kina Mariamu walipokuwa na ushirika na Yesu, sikumwalika tu katika nyumba ya kwao, walipenda wale wanywe pamoja na Kristo. Ni vipi tunashiriki baraka za mbingu ama tunakuwa washirika na Kristo? Ni wakati ule wakati umevuna, umekuja na malimbuko yako, umemwandalia Yesu. Amen. Umepata kile umepata, ukaja na 10% yako, hapo umekula na Yesu. Sikutaka kugusa mambo ya kutoa, lakini Roho ameona niguse hapo nifundishe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo huwezi kuwa mshirika katika mbingu kama hata kile Mungu anakupatia unamnyima. Haleluya. Kina Martha walimkaribisha Yesu, wakamwandalia na wakala naye. Jifunze kumkaribisha Bwana katika kila sehemu ya maisha yako, aidha kwa kutoa, aidha kwa kuomba, aidha kwa kumwabudu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Kina Martha wakamwandalia Yesu, akawa yuko pale. Biblia inasema Martha ndiye aliandaa. Kuna kipindi tulijifunza ya kwamba Martha alikuwa akifanya, ni Luke 10:38, pale alikuwa anafanya kazi nyingi, lakini Mariamu akashuka kunyenyekea chini ya miguu za Yesu. Hata hapa ikatokea hivyo. Biblia inaniambia kwamba Mariamu aliketi chini ya mguu ya Yesu, akachukua marashi yenye fedha nyingi, akawa anampaka Yesu miguu. Hii ilikuwa ni mila ya Wayahudi ya kwamba unapokaa na ushirika na mtu, Lazima utamfuta miguu. Yesu kuna mahali alikuwa anafuta wanafunzi miguu, lakini sisi kwa sababu ya ushirika wa kiungu hatutafutana miguu, bali tuna connect in the spirit. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mariamu, kwa sababu roho walipomkaribisha Yesu, roho ya umaskini kwao ilisha. Tunamjua Lazaro ya kwamba roho ya poverty ilikuwa imeganda kwake, hata kawa anakula makongo. Lakini nataka kusema kwamba wakati alifufuliwa aliumbika upya na baraka zake zikaregeshwa. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo nyumba hiyo haikuwa na umaskini tena. Kwa hivyo baada ya kumkaribisha Yesu, huwezi kuwa mtu wa kawaida. Kuna mambo lazima yatabadilika katika nyumba yako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Walipofanya huu ushirika, kuna mambo ambayo yalifanyika kwa sababu ya ushirika na Yesu. Mariamu akapaka nywele zake ndefu mahamu, mahamu ambayo Biblia inasema kwamba kwa Biblia za Kizungu it was a very expensive ointment, kwa sababu sawa hali yao imebadilika kwa ajili ya kumkaribisha Yesu. Lazaro alipofufuliwa hakurudi tena kwa hali ya umasikini. Mambo yalianza kubadilika katika maisha yake. Hivyo neno la Bwana linapokumbia connection mpya ama misingi mpya, ukawa na ushirika na Yesu. Haleluya! Vile ambavyo vilizikwa Bwana anavifufua. Haleluya! Na hali ambayo ulipandiwa ikawa ni yako. Umaskini ulikuwa ni wa Lazaro, hata ukaandikwa kwa Biblia, lakini Yesu aliuondoa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nyumba hiyo ikabarikiwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unapokuwa na ushirika na Yesu, zile hali ambazo zimekugandamiza hazitaenda kuendelea kuwa your portion. Yesu anaondoa hizo hali na anakuwekea hali ambazo zinafaa. Kwa mara ya kwanza kwa Biblia, watu ambao walikuwa wanakula makombo leo wanasikika wakiwa na mahamu ambayo yako ya bei ghali. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Mariamu akawa na ushirika na Yesu, akaamua kumfuta na nywele zake, anafuta miguu za Yesu huku analia. Na kwa sababu gani alikuwa analia? Alikuwa analia akikumbuka ya kwamba Yesu alimtoa pepo saba. Akawa anakumbuka ya kwamba kuna kipindi alifumaniwa katika uzinifu, shetani akataka kumwangamiza, maana ilikuwa sheria ya Wayahudi, ukifumaniwa katika uzinzi unapigwa mawe mpaka ufe. Mariamu anaitwa Mariamu Magdalene, akaanza kumfuta Yesu na machozi kwa miguu zake, kutoa machozi wakati neno linahubiriwa ama sifa zinaimbwa, ni ishara ya kubwa ya kwamba huyo mtu yuko na ushirika na Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Akafuta miguu ya Yesu na machozi kwa sababu ya ule ushirika ambao alikuwa nao na Yesu, si kwa ajili ya kile chakula ambao walimwandalia Yesu, si kwa yale ambayo Yesu alimtendea Lazaro, lakini kwa sababu yeye anakumbuka, haingekuwa ni huyu Yesu, jamani, mimi ningekuwa wapi? Haleluya! Ushirika wako unakuwa mzuri na Mungu wakati hauwezi sahau mahali ambapo Mungu amekutoa. Wana wa Israeli waliharibu uhusiano wao na Mungu. Ni kweli walitendewa mambo makubwa, wakapasuliwa bahari wakapita, wakapewa mana kutoka mbinguni, wakatendewa mambo makubwa, lakini hawakuweza kuwekea yale misingi yale yote ambayo Bwana alitenda. Walienda wakatoka kwa Mungu, wakaacha ushirika na Bwana. Unapoacha ushirika na Bwana, unaanza kutenda mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Haleluya! Lakini Mariamu alikuwa anakumbuka.
Haleluya. Usiwahi sahau ni wapi Mungu amekutoa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Akawa anafuta miguu ya Yesu kwa machozi. Huku katika hiyo nyumba kuna harufu ya mahamu nzuri inatokezea. Haleluya. Mahali ambapo mtu ana ushirika na Bwana, lazima kuna harufu ya uweza wa Bwana, lazima kuna harufu ya upako wa Bwana, lazima kuna harufu ya nguvu ya Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama kanisa halina ushirika na Bwana, upako tutauonea kwa wengine, baraka tutazionea kwa wengine. Biblia inaniambia kwamba kwa sababu ya yale yenye Mariamu alitenda, basi katika hicho chumba kenye walikaa na Bwana Yesu kulitandaa harufu nzuri ya mahamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Hallelujah.
Kutokea harufu nzuri kuna maanisha kuna mambo mazuri. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Lakini kukiwa na harufu mbaya, kila mtu atasema hapa kuna kitu kimeoza. Amen.
Amen.
Harufu mbaya ambayo ilikuwa inatokezea ndani ya hiyo jamii, Yesu alikuja akaiondoa. Maana alikuja wakati Lazaro amekaa kaburini siku 4, na kweli akawa ananuka. Na kama Yesu hangebadilisha ile hali, kweli hata siku ya leo kungekuwa kunanuka. Lakini Biblia inaniambia kwamba katika hali ya kuwa na ushirika na Yesu, hali ambayo ilikuwa inanuka, Lazaro alikuwa ananuka, hali ilibadilishwa hapo katika nyumba ya kwao, badili ya mnuko mbaya, badili ya mfundo, kukatokezea harufu nzuri ya mahali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unanuka kwa nchi, watu wamekunenea mambo ambayo hayafai, lakini unapofanya ushirika na Yesu anakubadilishia hali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika nyumba ya kina Lazaro mambo yalibadilika kwa sababu walikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapokuwa na ushirika mzuri na Mungu, unasikia ndanini mwako kunyenyekea. Lakini mtu ambaye yuko na kiburi, huyo mtu hana ushirika na Mungu kabisa. Huyo anashiriki katika nyumba ya Bwana, lakini hana ushirika. Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa na ushirika mzuri na Mungu, lazima chuki zote zinaondolewa, uchafu wote unaondolewa.
Amen.
Yohana 15. Hapo mwanzo Yesu akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ambalo limeunganishwa na mimi litazidi kuzaa na Baba yangu anazidi kulisafisha. Kumaanisha unapokaa na ushirika na Bwana, lazima unazidi kusafishwa. Haleluya. Yale ambayo walikuwekelea Bwana anazidi kuyaondoa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yale ambayo yalipandwa kwako Bwana atazidi kuyaondoa, na bila shaka unazidi kuzaa zaidi kwa sababu ya ushirika na Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakamwandalia. Baada ya kumwandalia Judas Iscariot, ambaye sasa alikuwa ni mwanafunzi, lakini huyu ni mshiriki, si mshirika. Unaweza kuwa umechaguliwa na Mungu, lakini ukawa mshiriki, si mshirika. Kwa sababu gani? Ndanini mwake aliwaza yaliyo maovu, ndanini mwake aliwaza yasiyostahili. Na anapenda mtumishi wa Bwana mmoja ambaye ni Daudi akasema, Bwana, naomba mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako na maneno ya kinywa changu yakubalike mbele zako, e Bwana. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa umeitwa, lakini mawazo yako yakakutoa macho, ukawa mshiriki kuliko kuwa mshirika. Jina la Bwana na liinuliwe. Judas Iscariot alichaguliwa na Yesu, lakini yeye akawa mshirika katika hili kongamano la kiungu, akawa mshiriki lakini si mshirika. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Alipomwona Mariamu Magdalena anamuosha Yesu na nywele zake, jina la Bwana na liinuliwe. Alianza kusema hii ni waste. Kitu cha kwanza, yeye alikuwa ni mbeba mkoba, alikuwa ni mweka hazina katika ufalme wa Yesu ama wanafunzi wote.
Alikuwa yeye amechaguliwa kama mweka hazina. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Nataka kukuonyesha jinsi mshiriki alivyo. Mshirika huwa ananyenyekea, mshirika huwa anatenda yaliyo ya mapenzi ya Bwana, lakini mshiriki hata kama amepewa nafasi kubwa, ile nafasi huwa inamtoa tena, inamknock out. Kwa sababu gani? Anakaa na mambo ya kibinadamu. Tazama, Magdalena ananyenyekea, lakini huyu bwana Judas Iscariot anamwambia kwamba haya mahamu hayafai umwoshe nayo Yesu miguu, yanafaa yauzwe, pesa iwekwe kwa mkoba ili ifae maskini. Amen. Akaambiwa na Yesu, masikini mko nao kila siku, mwache huyu mama atende lile ambalo anafanya. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba lolote unafanya ukiwa mshirika katika ufalme wa Mungu, Mungu akiwa mbinguni analipiga muhuri. Haleluya! Na lazima mambo yako yatabadilika, haukai jinsi ulivyo. Kwa stori ya hapo mbele, ukisoma Mark 16 utaona Mariamu Magdalena ndio mmoja wa wale ambao walienda kutafuta mwili wa Yesu waupake mahamu. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa na hatua kama huna ushirika na Bwana Yesu. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Ni vizuri ukiwa na ushirika na mtumishi, lakini nataka kukuambia tafuta ushirika wako wa ndani na huyu Mungu aliye hai. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mariamu nimegundua ya kwamba alikuwa na ushirika wa ndani na Yesu, akawa anafikiria vile alifumaniwa katika uzinifu, katika uzinzi, na Yesu akamtetea, akaambia watu ya kwamba kama kuna mtu mahali hapa hajawahi tenda dhambi, awe wa kwanza kupiga huyu mama na jiwe. Na huyu Yesu alipoamsha kichwa, kila mtu alikimbia. So akaokoa maisha ya Mariamu Magdalena. Ukikumbuka ni wapi Mungu amekutoa na vile Bwana amekuokoa, unakuwa na ushirika wako wa ndani na huyu Mungu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana na lipewe sifa. Wokovu ni ushirika wa ndani wa mtu wa binafsi, ushirika wa binafsi wa mtu na Mungu wake. Huyu mama alilia na machozi, akawa anamfuta Yesu. Haleluya! Akawa anamfuta Yesu akilia kwa machozi, anakumbuka ni wapi ametoka. Lakini tazama, wakati umeamua kunyenyekea, wakati umeamua kutenda mapenzi ya Bwana, shetani huwa hayuko mbali na wewe. Amen. Amen. Hapo hapo kwenye manukato, hapo hapo ndo shetani huwa anakuja. Kwa sababu gani? Harufu nzuri huvutia hata nyuki, kumaanisha ya kwamba vita vyako wakati unamuinamia Bwana, kuna vita vinaweza tokezea, lakini endelea kudumisha ushirika wako na Bwana. Haleluya. Mungu hatakuacha na hali ambazo uko nazo.
Amen.
Atakuja na akutetee, akupiganie.
Amen.
Wakati Judas anasema kwamba haya mahamu yanafaa yauzwe na yapewe maskini, Yesu akainua kinywa chake akamwambia kwamba mwache mama huyu aendelee kutenda kile ambacho anatenda. Yesu alipendezwa na ushirika ambao ulikuwa ndani ya Mariamu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unapokuwa na ushirika na Mungu hauhangaiki chini ya jua. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Ya kwamba wakati unahitaji, kwa sababu uko na ushirika na Mungu, yuko na wewe, anakula na wewe, anatembea na wewe, hata mahali ambapo kuna mkosi lazima anasimama na wewe. Na lazima anaondoa mkosi katika jina la Yesu. Mahali ambapo kuna mitego anatembea na wewe, anavunja ile mitego, ama labda anaweza kosa kuivunja, akakuinua juu. Haleluya. Akakupitisha juu ya mitego. Na wakaulizana, si huyu amepitia hapa? Lakini kwa sababu uko na ushirika na Mungu, umeshiriki ulinzi wa Bwana, umeshiriki nguvu za Mungu, Lazima utakuwa mtu wa tofauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Judas Iscariot akataka kunyakua yale mahamu. Wakati umekuwa na ushirika na Bwana, Mungu hataruhusu shetani anyakue vile ambavyo Bwana amekupatia. Haleluya.
Amen.
Judas Iscariot aliingiwa na roho ya kutaka kunyakua ile hali ambayo Yesu alinua hawa watu ya kwamba sasa ni matajiri, wanaweza afford marashi ambayo ni ya pesa nyingi. Haleluya. Judas Iscariot amekuja na nia ya kurudisha kina Mariamu chini mahali ambao walikuweko. Nataka kukuambia kwamba hata unapobarikiwa, dumisha ushirika na Bwana. Haleluya. Ili Bwana atetee zile baraka ambazo amekupatia.
Amen.
Jina la Bwana nalipewa sifa.
Amen.
Judas akataka kuzinyakua. Tazama, anamwambia Yesu, hii marhamu inafaa iuzwe, hii pesa ipewe masikini. Lakini Yesu akamwambia, masikini munao kila wakati. Haleluya.
Amen.
Yesu akaangalia nyuma, wanafunzi na kina Lazaro walikuwa ni jamii moja. Hakuna siku Judas amesema toeni hata shilingi moja mpatie Lazaro, lakini leo hii Lazaro amebarikiwa, dada zake wamebarikiwa, Judas anataka kuvinyakua. Jina la Bwana nalipewe sifa.
Amen.
Unapokuwa na ushirika na Bwana, anafunua yaliyo sirini. Yesu akagundua ya kwamba akili ya Judas ilikuwa ni ya kunyakua zile baraka, ilikuwa ni ya kurudisha hao watu tena katika umaskini, na akafunua hilo. Kwa hivyo unapokuwa na ushirika na Bwana, hakuna jambo linapita kabla Bwana hajakufunulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Amosi kuna mstari unasema ya kwamba hatatenda jambo kabla hajafunulia watoto wake ama manabii wake, kumaanisha ya kwamba watu ambao hufunuliwa ni wale ambao wako na ushirika na Mungu. Haleluya. Unapokaa na ushirika na Bwana, hakuna kitu kitakuja kwako accidentally ama coincidentally. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuarifu ya kwamba kuna ABCD, anakupatia taarifa. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akampatia Mariamu taarifa ya kwamba haya marashi hayatauzwa yapewa maskini, bali yatawekwa kuja kunipaka wakati wangu ule nimefariki. Tayari walikuwa wamepata habari ya kwamba Yesu hataendelea kukaa pamoja na wao. Hizi ni habari za mbinguni ambazo zilikuwa katika siri, lakini Yesu akazifunua kwa Mariamu. Nataka kukwambia kwamba unapokuwa na ushirika na Yesu, hakuna siri ya mbinguni unafichwa. Haleluya. Hata kwako mahali umeolewa, haijalishi walipanda nini, nataka kukwambia Mungu atafunua. Haijalishi wana mpango gani, lazima Bwana atafunua.
Amen.
Haijalishi wameweka mitego gani, kuna zile ambazo zitavunjika na zingine Bwana atazifunua wazi na watu wakaweze kujua.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi. Tunapokuwa na ushirika na Bwana, Mungu hatufichi siri yoyote. Hata kukija mtu katika nyumba ya Bwana ambaye amejichanganya ama ambaye amekuja labda kuconfuse ibada ama kuleta distraction, wapendwa, lazima Bwana anatufahamisha.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Biblia yangu inazidi kuniambia kwamba Yesu akasema mahamu yawekwe kwa ajili ya siku ya maziko yake, kumaanisha kwamba kwa sababu ya kunyenyekea kwa Mariamu na kamua kuwa na ushirika na Bwana, Yesu alimwambia hata mambo ya future. Haleluya, jina la Bwana na liinuliwe. Hivi mimi nilivyo, najua mambo mengine mengi about my future. Jina la Bwana nalipewa sifa. Hata kwa ajili ya watu wengine hapa, Mungu ananipatia kwa sababu gani? Unapokuwa na ushirika na Mungu, unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kuna vile vitabu vya mbinguni vinavyosoma baraka.
Amen.
Mungu anakufunulia. Unajua kuna mtu hapa anabarikiwa, kuna mtu hapa anainuliwa, kuna mtu hapa anaponywa. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Yesu akawapatia taarifa ya maziko yake, akamwambia ya kwamba haya mahamu nitapakwa Siku ya maziko yangu, kumaanisha ya kwamba kwa sababu ya ule ushirika, jina la Bwana na lipewe sifa. Mungu aliweka kila kitu peupe. Unapokuwa na ushirika na Bwana, hata kuna mambo mengi ambayo watu hawajafunuliwa, utaweza na kufunuliwa. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana ashuke ndani ya kanisa hili, tuwe na ushirika na Bwana. Haleluya.
Amen.
Hatutang'ang'ana katika huduma. Unaweza ingia mahali hapa na Mungu akakufunulia yote yaliyo sirini. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya kuwa na ushirika na Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. John 14 from 21. Yesu akasema kwamba Baba yangu na Roho wajapokuja ndanini mwako, ya kwamba atajidhihirisha kwako, kumaanisha kwamba unapokuwa na ushirika na Roho anajidhihirisha kwako. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Roho hujidhihirisha vipi? Hutenda matendo ambayo yamepita akili za wanadamu, huponya, hufungua na huinua, tena hubariki. Na nena kuwa na ushirika na Bwana.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Verse 9 inasema kwamba basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua kwamba yeye yuko huko. Kwa hivyo katika hali ya kuwa na ushirika na Bwana unaweza attract watu wengi kuja kwako kufunguliwa. Kanisa, tunapokuwa na ushirika na Bwana tuta attract watu wengi kutoka mbali na karibu kuja mahali hapa. Haleluya. Watu walikuja katika nyumba ya kina Lazaro na wakajaa mahali pale. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakaja kwa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya hawa watu kuwa na ushirika na Yesu, wale wa nje walifuata ule ushirika. Nataka kusema Yesu ni nuru. Unapokuwa na ushirika na yeye, lazima unaangaza hata nje. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Nuru ya Yesu kuonekana katika nyumba ya kina Lazaro, basi ilivutia watu wengi wakaja hapo kufuata ile nuru. Nataka kusema kwamba jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Unapokuwa na ushirika na Mungu, unapokuwa na ushirika na Yesu, lazima maisha yako yatang'ara. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu ni nuru, atamulika mahali ambapo kuna giza. Haijalishi wameenda kukuweka wapi, haijalishi wamekutia wapi, haijalishi wamekufanyia dhihaka gani. Nataka kukuambia kwamba maisha yako lazima yatang'ara.
Amen.
Ndoa yako lazima itang'ara. Nyumba yako lazima itang'ara.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba kwa sababu ya uwepo wa Yesu ndani ya nyumba ya kina Lazaro, basi ule uwepo ulivutia watu wengi. Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa na ushirika na Bwana hata na mahali hapa, hatutaenda nje kutafuta washirika. Haleluya. Watakao kuja mahali hapa si washiriki bali ni washirika. Watakuja na waseme tunataka tukae hapa. Ile nuru itawaweka mahali hapa. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia yangu inaniambia kwamba watu walikuja mahali pale wengi, wengine wakawa kwa nia ya kuona ile nuru ambayo ilimulika mahali pale, na wengine wakaja kwa nia ya kumwona Lazaro ambaye Yesu alimfufua. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba unapokuwa na ushirika na Yesu, una attract hata baraka katika nyumba yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Si kwamba kusukusu chongongo rasmi, hapana. Kwa sababu ya kuwa na ushirika na Mungu. God is the source of blessings. Hallelujah. Kwa sababu ya kuwa na ushirika naye, anapoachilia mbinguni lazima mamila kutarikia, hata kama ni za wengine zitakufikia katika jina la Yesu. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba kwa sababu ya ushirika wa Mariamu na Yesu na hii jamii ya kwao wote, basi watu wengi wakaja mahali pale kuja kuangalia, kuja kumtazama Lazaro ambaye Yesu alikuwa amemfufua. Kwa sababu ya ule ushirika ambao walikuwa nao, nataka kukwambia kwamba Bethania kulikufa watu wengi, lakini Yesu akachagua kwenda kumfufua Lazaro. Akakutana na kina Martha akawaambia, ikiwa mtaamini utukufu Utaonekana kwenu. Nataka kukuambia kwamba unapokuwa na ushirika wa Bwana unavuta utukufu wa Bwana katika maisha yako. Haleluya, haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Utukufu wa Bwana ulishuka katika nyumba ya kina Mariamu mpaka watu wakatoka mbali na karibu kuja kutazama utukufu wa Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Kwa hivyo nataka kusema kwamba ushirika, unapokuwa na ushirika na Bwana, Mungu atakutendea mambo makubwa yenye yatafanya watu wasilale usingizi. Haleluya! Watu wataacha kazi zao kuja katika nyumba yako kutazama yale Bwana ametenda. Haleluya! Kuna Zaburi mahali kwingine Daudi akasema kwamba njoni muone matendo makubwa ya Bwana. Hautapiga filimbi watu waje hapo waone matendo makubwa ya Bwana, lakini kwa sababu ya ule ushirika watu watakukimbilia. Jina la Bwana na liinuliwe. Ukiwa na ushirika na Bwana unavunja vunja roho ya kukataliwa. Haleluya. Najua kuna wengi mahali hapo wamekataliwa. Endelea kuwa na ushirika na Bwana, wao ndio watakurudia, hautawarudia wewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Amen.
Endelea kuwa na ushirika na Bwana, endelea kumshirikisha Bwana kila jambo ambalo unafanya. Nataka kukwambia kwamba hautaanguka chini ya jua, lazima utakuwa kichwa wala si mkia. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lazima utakuwa kitu cha kupendeza, si kwa wanadamu tu, hata kwa Bwana. Biblia inasema kwamba kuna grupu ya watu walikuja kutazama Lazaro, lakini hapo hapo pia kuna grupu ya watu wenye wanataka kumua Lazaro kwa mara ya pili. Amen.
Amen.
Si wote ambao watakuja kwako wafurahie kwa sababu Bwana amekutendea. Wengi wanataka kuangamiza hiyo baraka. Haleluya. Nakumbuka wakati Yesu amezaliwa na nyota ikaonekana ya mashariki, malaika kaenda kwa wachungaji kuambia kwamba nyota ya mashariki imeonekana na kunako mtoto amezaliwa. Wakaambiwa wafuate nyota ya mashariki waende kumwona Yesu. Nataka kusema kwamba Herode hakupendezwa na hizo habari. Kuna watu hawatapendezwa na habari za kufunguliwa kwako. Kuna watu hawatapendezwa na habari za kuinuka kwako. Kuna watu hawatapendezwa na habari za baraka zako. Lakini nataka kukwambia kwamba bora unaendelea kuwa na ushirika na Yesu, Bwana atawaspoti. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema wako wale walikuja katika nyumba ya kina Martha, si kwa sababu ya ule ushirika, lakini wanataka kuua ule ushirika. Hata katika nyumba ya Bwana, si wote wanaokuja tushirikiane. Wengine wao wanakuja na nia za kuwa washiriki na bila shaka kuua ule ushirika. Lakini nataka kukwambia kwamba katika hali ya kuwa na ushirika na Mungu, hata hayo Bwana atafunua. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu akamfunulia Mariamu ya kwamba wengine wanakuja hapa si kwa sababu ya kuona Lazaro, washuhudie ya kwamba alifufuliwa, wanataka kummaliza mara ya pili. Eh? Si tuseme amen?
Amen.
Hatusemi amen kwa sababu watu wanataka kuwa Lazaro mara ya pili, kwa sababu Mungu unapokuwa na ushirika, Bwana anafunua hata siri ambazo ziko ndani.
Amefunua. Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu anasoma hata mawazo ya mtu. Watu wamekuja hapo kwa wengi wingi, lakini Yesu anasoma mawazo yao. Eh? Huyu amekuja kushuhudia mambo makubwa ambayo yametukia, lakini huyu, haleluya. Biblia yangu inasema hivi, wacha niwasomee hapo, mseme maneno yangu. Biblia inasema kwamba verse 9, basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, na wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ili wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Kwa ajili ya yale matendo makubwa ya Bwana, watu wengi walijitenga na imani ya Mafarisayo wakaanza kumwamini Yesu. Kwa hivyo Mafarisayo walimwinukia Yesu kwa sababu watu wengi walitoka kwa dini ya Mafarisayo wakaamua kumwamini Yesu. Kwa hivyo walipokuja pale Mafarisayo, wao walikuwa na nia ya kumua Lazaro pamoja na Yesu. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nataka kufundisha hapa. Wakati uko na ushirika na Bwana, unaattract pia vita katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hatapendezwa na huo ushirika wako na Mungu, maana najua kabisa unaenda kurithi ufalme wa mbinguni. Na nataka kusema kwamba Yesu yuko kwa kampeni ya kupeleka watu mbinguni na shetani yuko na kampeni ya kupeleka watu jehanamu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo unapokuwa na ushirika na Bwana, jambo ambalo linanifurahisha kabisa ni kwamba yote ambayo yako sirini Bwana atayafunua kwako.
Amen.
Yesu aliyafunua kwa Mariamu. Mariamu labda kwa moyo wake alifikiria kwamba umati wa watu wote ulikuja kwao, labda wanafurahia zile baraka, lakini Yesu akasoma akili. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakati unakuwa na ushirika na Mungu, anakupatia discerning spirit. Amen.
Amen.
Inaitwaga roho ya utambuzi, si pepo ya utambuzi. Pepo ya utambuzi ni ya waganga na wachawi na wapiga ramli, lakini sisi tunapewa roho ya utambuzi. Amen.
Amen.
Unaweza kutambua ni mambo gani yanaendelea katika maisha yako. Unaweza kutambua hata rafiki wako ni wa kweli ama ni uongo. Unaweza kutambua hata mtumishi aliye mbele yako ni wa kweli ama ni wa uongo. Na inafaa hiyo roho, by the way, ije ndani ya kanisa, watu wajae hii roho ya kutambua. Amen.
Amen.
Unapokuwa na ushirika na Bwana, hata katika nyumba yako, hii roho ya utambuzi ya Bwana inaweza kukufunulia. Na hiyo ndio hapo tunaenda kwa unabii. Jina la Bwana na lipewe sifa. Inaweza kukufunulia. Mtoto anaweza kuwa anakuwa mgonjwa kila wakati na labda uelewi, ama mtu wa nyumbani kwako anahisi kugojeka na magonjwa mengi kila wakati. Unapokuwa na roho ya utambuzi, roho wa Bwana anakufunulia. Wakati uko na ushirika na Bwana, haleluya, unafunuliwa mambo yote yako sirini.
Hallelujah.
Unaweza ambiwa omba, kuna mtu aliingia kwa nyumba yako ambaye hayuko sawa. Kuna mtu amekuja ABCD akafanya ABCD. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja Naona watu wanalala.
Kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafunuliwa. Kwa hivyo unapokuwa na ushirika na Bwana, haubaki kuwa mtu wa kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yesu anakufunulia hata yale ambayo yako sirini. Tazama, alimfunulia Mariamu ya kwamba wengi wamekuja kushuhudia huu muujiza. Ni kweli unapotendewa, watu wengi watashangilia na wewe, lakini kuna wale ambao watakuwa wanapanga njama kutenda kinyume cha huu muujiza. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Wakafunuliwa ya kwamba kuna mtu anataka kumua Lazaro pamoja na Yesu. Na nashukuru Mungu kwa sababu Lazaro hakuja kufa, Yesu pamoja yeye peke yake ndio alikufa, ikawa ni kifo cha kiungu. Twende hapo mbele, Yohana 15. Nataka kumaliza hapo. Kuwa na ushirika na Mungu, kuwa na ushirika. Nimeitaja na nasikia Roho ananiambia nisome hapo. Biblia inasema hivi, Yohana 15, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndanini yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndanini yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Ushirika. Unapokaa na ushirika na Yesu, anakaa ndani yako na wewe unakaa ndanini mwako, ya kwamba maisha yako aidha ya kiroho ama ya kimwili yanakuwa part and parcel of Jesus. Amen.
Amen.
Ya kwamba Yesu anahusika katika maisha yako. Tazama, anasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Huwezi zaa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Huwezi zaa kama huna ushirika na Yesu. Tumekuwa tunafundishwa mambo mengi kuhusu kuzaa katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wameishia hali za utasa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Naongea utasa wa kiroho. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Huwezi produce katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Hauna ushirika na Yesu. Nataka kuichukua tu physically. Ni kweli kuna watoto but wanafundishwaga mambo ya reproduction. Amen.
Amen.
Hata katika reproduction nitagusa, lakini situkani mtu, ni mafundisho. Huwezi produce kama hamjakuja pamoja. Amen.
Amen.
Sitaendelea, tayari mmeelewa. Amen. Kwa hivyo hata kwa Yesu iko hivyo. Kama huna ushirika na Bwana Yesu, huwezi ukazaa. Ndio Wakristo wengi wamekuwa tasa, matasa katika ulimwengu wa roho. Nafurahishwa na jambo moja, anasema kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Amen.
Amen.
Kama huna ushirika na Yesu, huwezi kuzaa, na bila shaka Yesu atakuondoa. Sijui atakuondoa kwa jinsi gani. Ninachojua kuna mahali alikuwa anatembea akatamani kula tunda kwa mti mmoja mtini, ikawa hakuna tunda, na akakemea ule mti ukanyauka. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo ili tuzae, lazima tuwe na ushirika wa karibu na Yesu. Kama umepata point, pigia Bwana Yesu makofi. Akasema kwamba nami na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hivyo unapokuwa na ushirika na Yesu, unapozidi kuzaa, Biblia yangu inasema kwamba kila tawi ambalo linazidi kuzaa anazidi kulisafisha.
Amen.
Kuna utakaso special ambao unashuka kwa watu ambao wako na ushirika na huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu ni mtakatifu na nataka uwe mtakatifu, lazima kila wakati unapokuwa na ushirika na yeye anakutakasa. Pigia Bwana Yesu makofi. Anakuosha, anakufanya uwe msafi. Hata sisi wamama ndio tuko hivyo, hata wababa. Ukiona hata bwanako ni mchafu, kwa sababu sitaongea mengi, lazima utaingia katika hali ya usafi. Nguvu yangu gwapweka safi. Basi nataka kuongea kama Yesu akiwa kichwa cha kanisa. Wajua maandiko yananiambia kwamba kama vile bibi alivyo na Bwana ndivyo Yesu alivyo yeye na kanisa. Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo ukiangalia ushirika wa bibi na Bwana jinsi ulivyo, unapata picha. Yesu anataka mkae na yeye ndio uzae. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na unapozidi kuzaa, Yesu anazidi kukusafisha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hatujaumbwa tukiwa tumekamilika, lakini ushirika, tukiwa na ushirika na Yesu, tukiwa na ushirika na mbingu, tukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, Yesu anazidi kutumba tena. Amen.
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Unazidi kuumbwa tena. Kama kiungo chako cha macho kiko na shida, ukiingia kanisani unaanza kutazama warembo, Yesu anaanza kuondoa. Kuna watu wameshindwa na hizo hali. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na kwa sababu Yesu anataka uzae katika nyumba yake, Hataki kuja kuchukua kanisa ambalo halijakamilika. Anaona huyu ndugu kweli ananipenda, lakini shida yake ni moja tu, ile ambayo mimi naijua. Amen.
Amen.
Yesu anakusafisha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Anazidi kutoa yale mapando. Kuna mahali anasema kwamba yale mapando ambayo hajayapanda atayang'oa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yale ambayo yamepandwa na shetani, uzidi kuwa na ushirika na Yesu, Mungu naye anazidi kuyang'oa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Anazidi kututakasa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Akasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo wakati tumekuwa na ushirika na Yesu, anatuwezesha kufanikiwa hata katika yale mambo ambayo tunafanya. Tukiwa hatuna ushirika na Mungu, hakuna jambo tunaweza kufanya. Haleluya. Hatuwezi jambo lolote chini ya mbingu pasipo ushirika huu wa Yesu. Ni wengi tumewaona wamejaribu na wakashindwa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Lakini unapoenda mahali ambapo ushirika wa Bwana uko na uko na nguvu, lazima mambo yako yanafunguka. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na bila shaka hapa ushirika wa kiungu, sijisifu, lakini ushirika ambao niko nao na Yesu Kristo ndo najua unafanya kazi mahali hapa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wewe binafsi yako unapokuwa na ushirika na Yesu unapunguza kazi hata kwa mtumishi, maana kuna mambo Mungu atakufungulia pasipo hata mtumishi kuhusika.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ya ule ushirika wako wa ndani na huyu Mungu wako.
Amen.
Katika terms za kibinadamu naona kwamba mambo mengine yanatushinda kwa sababu ya hatujakuwa na ushirika na huyu Mungu. Unapokuwa na ushirika wa ndani na Mungu, nataka kukuambia kwamba hata wachawi watashindwa, hata waganga watashindwa, hata falme za giza zitashindwa. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Watakujaribu lakini hawatakuweza, kwa sababu ndanini mwako uko na simba la kabila la Yuda. Umekuwa na ushirika na mtu ambaye anaweza yote. Umekuwa na ushirika na mtu ambaye anashinda yote. Uchawi wao ni nini? Haleluya. Utagawanyika, utavunjika vunjika.
Amen. Amen.
Kuna mahali nimesoma katika Waebrania ya kwamba wakati tumebeba Yesu ndani, tumepewa ufalme ambao hautingishiki.
Amen.
Ufalme wa uganga na uchawi hutingishika. Ufalme wa madevoworship huu unatingishika. Hata tunashangaa mwaka huu tumeshuhudia wanafunga maduka yao, wanafunga mpaka madhehebu yao kwa sababu wamekosa renti. Haleluya. Lakini Mungu wetu hafilisiki. Maana tuko na ufalme ambao hautingishiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wakitupa roho ya umaskini kwako, huyu baba kwa sababu ni tajiri na umekuwa na ushirika na yeye, ataondoa roho ya umaskini na atakurudishia utajiri.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna uregesho wakati tumekuwa na ushirika na Bwana. Ni kweli kuna vitu ulinyang'anywa, vingine vikafungiwa visikufikie, lakini unapokuwa na ushirika na Yesu, hata vile ambavyo vimefichwa kwa siri lazima utavinyakua kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Naongea kuhusu ushirika na Bwana. Naendelea kumaliza verse 6 inasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Kwa hivyo unapokaa ndani ya Yesu ni ushirika. Lazima Yesu anakupatia assurance ya kuenda kuiona mbingu. Lakini wakati umekata ushirika na Yesu, nataka kukwambia kwamba utanyauka. Mseme meni ndogo na meni kubwa. Hatutanyauka katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anatufundisha ili ya kwamba huu ushirika tudumishe, tusione ni ushirika wa kawaida. Imagine mwana wa Mungu kuishi ndani yako na wewe uishi ndani yake. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe. Ndiposa nasema kwamba unapomkumbatia Yesu, ushirika wake na wewe hauna mwisho. Unaweza fikia mahali Kupitia majaribu, rafiki akukatae. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Lakini unapokuwa na ushirika na Yesu, jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata kama mambo ni magumu, bado Yesu anatengeneza njia upite. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Hata kama amekurushia roho za magonjwa, bado Yesu anakuambia nitakuponya mwanangu.
Oh yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna faida kubwa wakati umekuwa na ushirika na Bwana Yesu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Akasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Kuwa na ushirika na Bwana unatupatia assurance ya kutendewa lolote ambalo tunataka.
Amen.
Hakuna mpaka wakati uko na ushirika na Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati uko na ushirika na Yesu, mpaka mbingu zinakutambua.
Amen.
Unapoita Mungu anasema, hebu mfuate yule mtoto wangu. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Anasema ya kwamba na nini kinatufanya tuwe na ushirika wa ndani na Yesu? Ni kupokea maneno yake. Haleluya.
Hallelujah.
Sesigila kuja Mulungu jide lipokee uleke ndani. Anasema maneno yangu yakiwa ndanini mwenu nanyi mkiwa ndanini mwangu, mwombeni neno lolote na mtatendewa.
Amen.
Najua kuna watu wamekuja wakiwa na mahitaji ndani ya moyo. Yesu hahitaji mambo makubwa, anahitaji uwe na ushirika na yeye.
Oh yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakutendea zaidi ya matarajio yako na kinyume cha matarajio ya maadui zako.
Oh yes.
Wamesema ufe, lakini hautakufa.
Amen.
Yesu atakufufua. Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni kweli walimzika Lazaro, hata wakati wanasikia kwamba amefufuliwa, hawakuwa wanaamini. Na kwa sababu Lazaro alikuwa na ushirika wa ndani na Yesu, hata wakati alikaa ndani ya jeneza ama ndani ya kaburi kwa siku 4, bado Yesu alienda na akabadilisha hali. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Maana anachotafuta mchana mwema wa leo ni ushirika na mwanadamu. Katika shamba la Eden, Adam alipewa mambo yote na Bwana. You can imagine of wakati alikuwa karibu sana na Bwana, hata anaambiwa na Mungu, anapewa ile roho ya utambuzi ya kuweza kutambua huyu mnyama anaweza itwa jina gani. Na Biblia inaniambia kwamba vile aliweza kuita majina ya wanyama, hivyo hivyo ndivyo Mungu aliweza kuwaita, kumaanisha kwamba walikuwa na share roho moja na Mungu.
Amen.
Tunapokuwa na ushirika wa ndani na Bwana, tuna share roho moja, one spirit with God. Tupige Bwana makofi.
Amen.
Roho Mtakatifu, Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe wanakuja wanakaa ndani mwako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hapo lazima utashangaza dunia.
Amen.
Lazima ulimwengu utashangaa juu yako. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Lakini kina Adam walipoamua kutenda dhambi na wakakataa kufuata instructions zenye walipewa, wakavunja ule ushirika na Mungu. Wakati tunatenda dhambi, wapendwa, tunavunja ushirika na Mungu. Ni kama unamwambia Bwana, sikutaki, enda zako na mimi nikae zangu. Kwa hivyo kina Adamu walitufanya tupitie katika mambo magumu mpaka sasa, lakini ni kwa sababu waliondoa ule ushirika na Bwana. Lakini nataka kukwambia ya kwamba wewe unaweza inuka, maana Mungu anatafuta mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Ambaye atatengeneza ushirika na yeye, akaanze kujionyesha mwenye nguvu na dunia ijue ya kwamba kuna Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unaweza kutengeneza ushirika wa ndani na Mungu wako na jamii yako ikapona. Watu wa nyumbani kwako wakafunguliwa.
Amen. Amen.
Kina Martha walifunguliwa kwa sababu ya Lazaro kuwa na ushirika wa ndani na Kristo. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Wakati mwingi tunajiwekea mipaka sisi wenyewe. Tazama Yesu, kwa Yesu hakuna mpaka. Anasema muombe jambo lolote. Lolote. Watoto tulieni. Lolote nanyi mtatendewa. Amen.
Amen.
Najua kila mtu amekuja na hitaji la moyo wake. Kitu cha kwanza tunatafuta kuwa na ushirika na Bwana. Hebu mkumbatie huyu Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mkumbatie Yesu.
Uwe na ushirika wa kipekee na huyu YESU. Nataka kukwambia kwamba hata ndani ya nyumba yako atakula na wewe, hata katika kitanda chako atalala na wewe, hata katika kazi yako ataenda na wewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Na chochote ambacho kitapangwa kinyume chako hakitafanikiwa. Haleluya, haleluya. Basi mapenzi ya Bwana ndio yatafanikiwa katika maisha yako, maana uko na ushirika mzuri na huyu Mungu ali hai. Pigia Bwana YESU makofi na usimame. Thank you, Jesus.